Kwa majina naitwa Sister Angela Jeremia. Nafanya kazi na watoto wenye ulemavu katika kituo cha Antonia Verna Rehabilitation Center kilichopo Kawe.
Mm.
So umesema inaitwa Antonia Verna Rehabilitation Center.
Ndiyo.
Yes. Na it's only watoto wenye ulemavu.
Tunadili sana na watoto wenye ulemavu na ndio lengo letu kubwa la kuanzisha hiko kituo.
Mm.
Lakini pia tunatoa huduma kwa watu wazima wenye shida mbalimbali, wenye kiharusi, maumivu ya mgongo, wenye mivunjiko, wenye ganzi, maumivu ya shingo.
Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo shida zote zile zinazohusiana na therapies tunazitoa.
Wow, that's good. That's amazing.
Mimi swali langu ni moja.
Ndiyo.
Kwanza, kwa nini mmeamua kudeal na watoto ambao wako disabled? Na swali langu la pili ni kwamba mna deal na watoto ambao wako disabled kwa umri gani?
Umri kuanzia wanapozaliwa ni pale tu mzazi anapokuwa amegundua kwamba mtoto ana hitilafu fulani.
Mm.
Na kwa vile ni vigumu kwa wazazi kugundua, kwa hiyo mwanzo tulipokuwa tumeanza huduma hii tulipita katika vituo vya afya, dispensary na mahospitali, kuongea na manesi wanaofanya kazi clinic pamoja na madaktari wa watoto, ili mama anapojifungua na anapoenda clinic wamsaidie kutambua kama huyu mtoto ana shida fulani na awahi kumleta kwenye matibabu.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu anapowahi kumleta kwenye matibabu ndio vile anapopata maendeleo mazuri haraka. Kwa muda mfupi yule mtoto atapata mabadiliko na baadaye hawezi kutambua tena kama alikuwa na ile shida. Lakini kadiri anavyochelewa kuja kwenye matibabu ni kadiri atachukua muda mrefu kupata matibabu ili arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Mm. Okay.
Okay, that's good. So basically program zenu ni kusaidia watoto wenye ulemavu and adults ambao wana nani. So how do you measure kwamba mmefanikisha vipi a certain program? Kwa sababu how effective do you measure program zenu mnazozifanya katika msaada mnaotoa katika jamii?
Kwa watoto tunawapa mazoezi tiba wale watoto wenye mtindio wa ubongo, cerebral palsy, na mara nyingi watoto hawa wanakuwa shingo hazijakaza, wanapofika umri ule wa kukaza shingo wenyewe shingo zao hazijakaza.
Mm.
Na kuwatambua kiurahisi utamuona kwamba ni wale ambao udenda unadondoka kwa umri ambao sasa hatakiwi kudondosha udenda, lakini pia viungo vyake havifanyi kazi vizuri. Lakini pia tuna watoto wale wenye udumavu wa akili.
Mm.
Pia tuna watoto wenye usonji.
Yeah.
Na mara nyingi watoto hawa kwenye jamii, labda jamii haiwezi kuwatambua haraka kama wana shida, kwa hiyo wanakuwa tunaanza kuwajaji kwamba wenyewe ni watukutu. Kwa hiyo wanapata harassment za kila aina, kumbe wana changamoto.
Mm. Mm.
Lakini pia watoto wale ambao hawana uvungu wa miguu, wenye miguu vifundo, ambao wana mivunjiko na wao, na wale ambao hawana utulivu.
Mm.
Kwa hiyo tunadili na watoto kama hao. Na kutokana na swali lako kusema kwamba tume achieve vipi, tunafanya.
Mnafanikisha vipi hiyo program yenu? Yaani mnaona is it effective au mnaona kuna sehemu bado hamjafikia au kuna namna mnataka mboreshe zaidi huduma?
Kwa kweli bado sehemu kubwa hatujafikia, pamoja kazi kubwa tumeifanya mpaka sasa.
Mm. Mm.
Na tumeweza kukutana na watoto wengi, lakini bado tunaona bado sehemu kubwa hatujaifikia.
Mm.
Na ili kuifikia hiyo sehemu ni kusaidiana na jamii.
Yeah.
Jamii tusaidie kupaza sauti kwamba hawa watoto wapate zile haki zao za msingi.
Mm.
Mm.
Yes.
Kwamba wasifichwe ndani, wasifungiwe, wasiachwe bila kupewa chochote, ule utu wao na thamani yao iwe sawa na watoto wengine, na waweze kupata haki zao zile za msingi kama matibabu, kupata elimu bora,
Mm. Mm, okay. Mm.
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 kupata mahitaji ya kijamii, lakini pia kuwezeshwa.
Mm. Okay, that's amazing. Sasa hao watoto mnavo ni watoto ambao mtu anawaleta katika kituo chenu Au ni nyie mnachunguza hata wale ambao wako mtaani, au unakuta ambaye hana, yaani mna adapt, au inakuwaje hawa watoto mnawapata vipi? Mnakuwa ni watu wamewafuata au nyie pia mnasaidia jamii, mnaweza mkazunguka kwenye jamii mkawapata au mkachukua kwenye vituo vya kulea watoto?
Kwanza kabisa kituo chetu hatuna makao ya watoto pale, ni kama hospitali ya mazoezi tiba.
Mm. Okay. Okay, that's amazing.
Wanakuja na kurudi.
Mm.
Na jinsi ya kuwapata, mara nyingi wapo wachache ambao sasa wanatufahamu, wazazi wanawaleta, lakini wengi tunawapata baada ya kwenda kwenye jamii kutoa elimu.
Mm. Okay. Mm.
Na baada ya kutoa elimu tunafanya screening. Baada ya kutoa elimu tu wazazi wenyewe wanajitokeza, lakini majirani, viongozi wa mitaa wanaanza kutoa taarifa kwenye mtaa wangu kuna watoto, au majirani, jirani yangu ana mtoto, au mzazi mwenyewe anakuja, mimi na watoto kadhaa naombeni msaada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya elimu ile tunafanya screening eneo lile, ndio wale watoto jinsi tunawapata.
Mm. Okay.
Swala hili la ambalo nyinyi mnakuwa mnawasaidia hawa watoto, vipi kuhusiana na watoto nani ambao unakuta barabarani wako kwenye roads, especially upande wa mjini, wanakuwa wanaomba msaada ili waweze kutibiwa. Hili kwenu limekaaje?
Sisi kama kituo, dira yetu kubwa kwanza ni kuihusisha jamii iweze kuwasaidia watoto hawa waweze kupata yale mahitaji yao muhimu na waweze kuwawezesha kwenye shughuli za ujasiriamali.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kazi kubwa pia tunaofanya ni kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu sisi kama kituo hatuwezi kumiti yale mahitaji yote ya watoto,
Mm.
Mm.
lakini tukisaidiana na jamii
Okay. Mm.
Mm.
tunaweza kufika mbali.
Mm.
Kama jamii ikiona huyu mtoto hapati haki zake, ni umri wa kwenda shule lakini yuko mitaani, jamii imsaidie, inaweza
Mm. Mm.
Mm.
kumsaidia kwa mali na hali
Mm.
Mm.
ili yule mtoto aweze kufika, kwa sababu yule mtoto ni wa jamii. Kesho akija kuwa daktari hawezi kujitibu yeye peke yake, atajitibu
Mm.
Mm.
jamii nzima ya Tanzania.
Mm.
Sasa kwa mfano let's say mimi kuna ule mtoto namkuta yuko on the street, anatembelea wheelchair, eh? Unakuta yuko na labda na mzazi wake anamtembeza kupitia wheelchair. Kwa mfano nikikuta watu wa design hii, je, nikiwaleta kwenye organization yenu wanaweza kupata tiba?
Ndiyo, ukiwaleta tunawapa tiba,
Mm.
Mm.
lakini pia tunawatafuta wale ndugu wa karibu na tunampa yule mzazi kwanza elimu ili tena asimtembeze kwenye street.
Mm. Mm. Okay.
Mm.
Yeah.
Tunamfundisha jinsi ya kumpa mazoezi malaini na yale mazoezi ambayo ni magumu tutayafanya sisi wenyewe.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo tutatafuta ndugu wa karibu ili waweze kumsaidia, lakini pia sisi tuna program ya kuwawezesha wazazi ili
Mm.
Mm.
wasibaki kwenye mazingira magumu, waweze kupata mkate wao kila siku wenyewe.
Mm.
Wow.
Kwa hiyo tunawafundisha vitu kama kushona kwa cherehani,
Mm.
Mm.
tunawafundisha kufanya biashara ndogo ndogo kutokana na mazingira waliopo.
Mm.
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 Kwa hiyo kwa sababu sisi hatuwezi kuwa na iko kipato kikubwa cha kuwagawia mitaji, kwa hiyo tunawahusisha pia wadau mbalimbali wanaweza kutusaidia.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo mdau akitusaidia kiasi fulani na sisi tunampa mtaji yule mzazi
Okay.
Yeah.
ili aanze biashara ndogo ndogo.
Mm. Mm.